Neno la Mungu ambalo tutajifunza na tulilopewa katika kujifunza semina hii ni kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi mstari ule wa 16. Neno tulilopewa kujifunza kama neno kuu la semina yetu ni kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi mstari ule wa 16. Katika jina la Yesu Kristo ninawatangulia kusoma. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Amina. Tafadhali tuketi. Katika somo tulilosoma ambalo ndilo tumepewa kwa ajili ya kutafakari juu ya madhabahu, kwa sababu katika siku hizi 8 tutakuwa tukijifunza juu ya madhabahu ya Mungu wetu Yehova dhidi ya madhabahu za giza. Madhabahu ya Mungu wetu Yehova dhidi ya madhabahu za giza. Na tumepewa somo hili kulitafakari kama somo la msingi litakalokuwa likituongoza katika semina hii. Katika somo hili tunapata taarifa za wana wa Israeli wametoka utumwani Misri. Upinzani wa kwanza ama changamoto ya kwanza kabisa ambayo Israeli wanakutana nayo mara tu baada ya kutoka Misri ni taifa la Amaleki linasimama kupingana nao. Nakumbuka hawa wana wa Israeli walikuwa watumwa, hawana majeshi, hakuna mtumwa anayetengeneza majeshi. Kwa hiyo bado wachanga kabisa kabisa katika masuala ya mapambano na changamoto za njiani, wanakutana na Waamaleki. Biblia haituambii Musa alijuaje kwamba Amaleki wanataka kuamka kupigana nao, lakini kwa vyovyote aliambiwa na Mungu. Kwa hiyo Musa anamuelekeza Yoshua, anamwambia chagua watu uende ukapigane vita. Na Biblia haisemi chukua wanajeshi, kwa sababu ni watu wachache, ni watu wanyonge. Hawa ni watumwa waliotoka utumwani waliokombolewa. Kwa hiyo hawana jeshi. Chukua watu kapigane. Na Biblia inasema Musa akamwambia Yoshua, wakati unakwenda kupigana, mimi nitachukua ile fimbo, nitapanda nayo kwenye kilele cha mlima. Na mnakumbuka fimbo hii ndio ile ambayo iliwasaidia kugawanya bahari ya Shamu wakapita. Kwa hiyo asubuhi kulipokucha, Musa akamchukua kaka yake Haruni na mtu mwingine anaitwa Huri na yeye mwenyewe wakapanda mbali mlimani, na ile fimbo Musa ameishika, na Yoshua akakusanya watu wakaenda kupigana na Amaleki. Katika mapambano yale kuna mambo yanajitokeza yanayotufanya tufikirie zaidi katika somo hili. Moja, Yoshua anapambana na Waamaleki.
Lakini Musa kazi yake ni kunyoosha fimbo kule mlimani. Biblia inasema Musa anapochoka, kwa sababu sio rahisi kwa mtu kunyoosha fimbo mfululizo, mkono wake unaposhuka, wale wa Amaleki wanawapiga Waisraeli. Na bahati mbaya sana Biblia haituambii Waisraeli wangapi wanakufa, lakini Biblia inasema wanapigwa. Musa akinyoosha mikono juu, Waamaleki wanapigwa. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ilibidi Huri na Haruni wakamwekea mawe akae, alafu wakamshikiza mikono, mmoja akakaa upande huu na mmoja upande huu, ili aendelee kunyoosha mikono yake ili fimbo iwe juu. Na walipofanya hivyo, Biblia inasema Joshua aliwaangamiza wale Waamaleki kwa kutumia makali ya upanga. Baada ya Yoshua kuwaangamiza Waamaleki kwa kutumia makali ya upanga, Biblia inasema Musa na Yoshua wakajenga madhabahu, wakaiita ile madhabahu Yehova Nisi, yaani Bwana bendera yangu ya ushindi. Walipomaliza kujenga ile madhabahu, Musa akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na kisasi na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Katika somo hili kuna mambo ya msingi nataka tukajifunze ya kutuwekea msingi kwa ajili ya semina yetu. Jambo la kwanza, maisha yetu mimi na wewe yanaelezwa kwenye somo hili kwamba katika maisha yetu mapambano yetu ya kuishi, ushindani wetu upo kwenye viwango vikubwa vitatu. Kiwango cha kwanza kinawakilishwa na yale mambo aliyokuwa anayafanya Yoshua kwenye vita. Kiwango cha pili kinawakilishwa na yale mambo ambayo alikuwa anayafanya Musa kule mlimani, na kiwango cha tatu kinawakilishwa na yale yaliyofanyika baada ya kujenga madhabahu. Kiwango cha kwanza kinachowakilishwa na Yoshua. Yoshua alienda uwanja wa mapambano akitumia mapanga kwa kukatakata Waamaleki. Hapa tunaonyeshwa ya kwamba katika maisha yetu ni lazima mimi na wewe twende uwanja wa mapambano kimwili, kwa sababu Joshua hakupambana na Waamaleki kiroho, alipambana na Waamaleki kimwili, alikwenda uwanjani. Kwa maneno mengine, ni lazima tuchukue hatua za mwilini kwenye mapambano. Kama we ni mfanyabiashara, ni lazima ufanye biashara yako kwa weledi, kwa ubora, kwa mbinu za mwilini kabisa. Kama wenzako wanatangaza, na wewe tangaza. Kama wenzako wanaongeza thamani ya mazao, na wewe ongeza. Hapa hakuna cha muujiza. Hapa ni lazima mwilini, akili ifanye kazi, ujuzi ufanye kazi, juhudi zifanye kazi. Usiishi maisha ya kufikirika ukafikiri utakaa tu na mambo yatakwenda. Hapana, hayatakwenda. Ni lazima utoke. Hapa ndugu yangu, is a physical confrontation, ni mwilini kabisa kabisa. Na hapa tumepokosea Wakristo wengi. Tunafikiri kwa sababu sisi ni Wakristo mambo yatatokea tu yenyewe. Never, hayatokei. Tunaishi kwenye dunia inayotuhitaji mimi na wewe tuchukue hatua za mwilini. Kama ni kazi, tufanye kwa juhudi. Kama ni kulima, tulime kweli kweli, tena tufuate maongozi na kanuni na sheria za kilimo. Kama unaumwa, kanywe vidonge upone physically. Hiki ni kiwango kikubwa sana, na Mungu anataka tuvione vyote vitatu. Usikosee kimojawapo, ni muhimu. Tumekuwa na malalamiko makubwa kanisani kwa sababu kuna watu akishaitwa Mkristo anaacha hiki kiwango cha kwanza, akifikiri maisha yatakuwa tu rahisi. Maisha ni mapambano. Yoshua hakuwakatakata Waamaleki kwa kunena kwa lugha. Yoshua hakuwakatakata Waamaleki kwa kufunga sana. Yoshua amewakatakata Waamaleki kwa upanga. Kama unanielewa nipungie mkono nijue tunakwenda pamoja. Lakini jambo moja unahitaji kulielewa katika somo hili kwenye kiwango hiki cha kwanza. Yoshua alipokwenda na upanga kwenye vita, Usifikirie Waamaleki walikuwa wamekaa wanamsubiri Yoshua aje wakate mapanga. Na wao walikuwa na za kwao silaha. Kwa hiyo hata wewe unapokwenda kwenye mapambano yako ya maisha, usizani wale wa upande wa pili wamekaa tu, wewe uje ufanye kazi tu, upokee tu mapesa tu, wateja uchukue tu wewe wao. Na wao wana mbinu zao. Kwa hiyo hapa ni kuzidiana ujanja. Pambana na ya kwako na yeye anapambana na ya kwake. Ni mapambano. Sio tu kwamba unafika unakuta soko halina mtu, basi wewe unauza tu mitumba shilingi 10,000, shilingi 10,000, mtu anakuja ananunua. Ukiuza 10,000 kuna mtu anauza 5,000 hapa. Na yeye ana ya kwake mitumba. Ni mapambano. Kiwango cha pili cha maisha kinawakilishwa na Musa aliyepanda mlimani akiwa ameshikilia fimbo. Hapa kuna kitu cha kujiuliza. Musa yuko mlimani ameishikilia fimbo. Waamaleki na Yoshua na wale Waisraeli wengine wako bondeni wanapigana. Kuna uhusiano gani kati ya fimbo iliyoko juu mlimani mbali na mapanga anayoyakata Yoshua kule chini? Hii inatuonyesha ya kwamba Musa alikuwa kwenye anapambana kwenye ulimwengu wa roho. Hapa ndipo kiwango cha ulimwengu wa roho ambapo kitakuhitaji wewe uingie kwenye maombi kama ambavyo Musa alikuwa akiombea Waisraeli walikuwa wanapigana vita. Kitakuhitaji wewe ujue kupigana kwenye ulimwengu wa roho, ujue silaha za kiroho ni zipi, kwa sababu silaha aliyoitumia Musa hapa ilikuwa ni maombi na kunyoosha fimbo. Hiyo ilikuwa ya Musa. Je, Biblia inasema silaha gani? Hapa ni rohoni sasa. Sasa ni hivi, ile ya panga, ukifuatilia somo hili, mikono ya Musa iliposhuka, Yoshua alizidiwa nguvu na Waamaleki. Inatupa maana ya kwamba maswala ya kupigana katika maombi na kiroho yakishuka, mwilini nako kuna yumba. Kwa sababu si unaona fimbo ya Musa ndio ilikuwa inasaidia wale Waamaleki wapigwe. Kwa maneno mengine, kumbe pamoja na kwamba tutapambana katika maisha yetu mwilini, kutangaza biashara, kununua biashara nzuri, kwenda huko China kununua, kwenda Uturuki kununua, lakini mwisho wa siku ni lazima tujifunze kupambana kwenye maombi ya kiroho pia. Ni lazima tujifunze kushughulika rohoni, tunaombaje? Kuna mambo gani ya rohoni tuyashughulikie ili yasapoti hizi juhudi zetu za mwilini. Musa alizisapoti kwa maombi, na sisi ni lazima tujue jinsi ya kusapoti. Hapa kuna mambo kadhaa ya kujifunza ya jinsi ya kupigana vita ya kiroho, ambayo katika semina hii nayo pia tutayashughulikia hatua kwa hatua. Lakini kiwango cha tatu cha mapambano yetu katika maisha kinawakilishwa na Yoshua na Musa kujenga madhabahu. Walipojenga madhabahu wakasema Bwana ameapa. Ule mstari wa 15 na 16 Biblia inasema Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kumbuka kwenye kiwango cha kwanza, wakati Musa alipokwenda na panga, wa Amaleki walikuwa na silaha zao. Kwenye kiwango cha pili cha Yoshua alipokwenda na panga, wa Amaleki walikuwa na silaha zao. Kiwango cha pili, Musa alipokwenda na fimbo, Biblia haituambii pia wale nao walikuwa na nguvu zao za kiroho. Kama walitumia uchawi, sijui walitumia majini, sijui walitumia nini, Biblia haisemi. Lakini walikuwa na vitu vya kiroho wanafanya. Maana yake ni nini? Unapoingia katika kuombea maisha yako na shughuli zako, usizanie washindani wako wamenyamaza. Na wao wanaza kwao nguvu za kiroho wanatumia. Watakwenda kwenye madhabahu zao kusali huko, watakwenda kutafuta mauchawi na vitu vingine. Wewe sasa unatumia nguvu za Mungu wetu, na wao wanatumia nguvu zao za kiroho, na zenyewe tutazitazama pia. Maana yangu ni hii, usije ukafikiri maisha yako tu huru, kwamba wewe unaweza tu ukafanya kwa sababu wewe ni Mkristo. Kuna upinzani. Wakija na mapanga na wewe unakuja na panga. Wakija na shughuli zao za kiroho na wewe unakuja na fimbo ya Musa. Sasa kiwango cha tatu cha juu ni cha madhabahu.
Usifikiri Musa na Yoshua walipojenga madhabahu wale wengine hawana madhabahu, wanazo. Sasa kiwango cha madhabahu ndicho tutakachojifunza sana katika somo hili, katika semina hii. Katika kiwango cha madhabahu kuna kitu Musa anakisema, nataka ukisikie. Musa kwenye mstari wa 15 na 16 anasema Bwana ameapa. Unajiuliza, kwani Bwana huku mwanzo kote hakuwepo? Kwani Bwana hakuwepo wakati Yoshua alipokuwa anakata mapanga? Kwani Bwana hakuwepo wakati Musa alipokuwa ananyoosha fimbo? Sasa Bwana ndio yupo kwenye madhabahu. Kuna kitu Musa anakizungumza kwa lugha usiyoiona wazi wazi. Musa anaposema Bwana ameapa, ni kama Musa anataka kutuambia ikifika kwenye viwango vya madhabahu ni vita ya miungu, sio vita ya mwili, sio vita ya weledi kwamba umesoma sana, unaweza kuwa na degree yako na PhD unayo. Sio vita ya kufunga na kuomba sana, inawezekana unajua sana kufunga na kuomba. Ni vita ya kiwango cha miungu. Ndio anasema Bwana, katika hili pigana mwenyewe. Sikiliza Musa anavyosema hapa. Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Si Yoshua ameapa, si mimi Musa nimeapa, ni Bwana sasa ameapa. Kwa tunapofika kwenye kiwango cha tatu cha madhabahu, tunahitaji sisi sasa turudi kwenye madhabahu itusaidie. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukirudi kwenye madhabahu, Mungu wa madhabahu yetu sasa anaamka, anatusaidia. Bahati mbaya, Wakristo wengi wakikutana na mapambano kule maishani na vita, badala ya kurudi kwenye madhabahu ili madhabahu iwasaidie, wao wanakimbia. Wanaenda wanasema we are busy, nakimbizana na maisha. Unajua siku hizi biashara ngumu. Ndio ni ngumu, lakini ujue hiyo biashara ukishapigana katika kiwango cha mwili, ukienda kwenye kiwango cha maombi, kuna kiwango cha madhabahu. Na hiki ni kiwango cha juu. Kwa nini? Ukiitazama vita ina ascend, inakwenda juu. Alianza Yoshua apigana na mapanga, lakini kilichomsaidia ilikuwa fimbo ya Musa. Na Musa naye anajua fimbo yangu inasaidiwa na madhabahu. Kwa hiyo kadri unavyokwenda juu, kimoja kinabeba nyingine. Kwa hiyo vita ya kiwango cha juu, the highest degree of war, being it spiritual warfare, being it economic warfare, being it societal warfare, whatever the warfare, iwe vita ya rohoni, iwe vita ya uchumi, iwe vita ya kijamii, kiwango cha mwisho kabisa ni cha madhabahu, kiwango ambacho wewe kama mtu hukiwezi. Unahitaji madhabahu ikubebe. Na ndio unaona sasa kichwa chetu kinasema madhabahu ya Yehova versus ama dhidi ya madhabahu za giza, kwa sababu wale unaopambana nao kwenye maisha wanaza kwao madhabahu. Ukienda sokoni leo kufanya biashara, wewe unakwenda na madhabahu ya Yehova na wao wanakuja na madhabahu zao. Nimesema jambo hili mahali kwingine, naomba niliseme hapa tena. Nilikwenda kufundisha semina pale Mwanza. In fact nilikuwa nafundisha semina tofauti tu ya kutamalaki, lakini nikagusa sehemu ya madhabahu. Nilipogusa vita ya kiwango cha madhabahu, mama mmoja ambaye alikuwa ananisaidia kunichukua kwenye ukumbi wa semina kurudi hotelini, tukiwa njiani akanishuhudia kitu cha ajabu. Akaniambia, mchungaji, leo umenifanya nianze kugundua kitu ninachokutana nacho kwenye soko. Yule mama anauza ng'ombe, ananunua ng'ombe vijijini, anakuja anauza kwenye mnada. Anasema kilichomshangaza, anapokwenda na ng'ombe kuuza, wale watu wengine nao wanakuja za kwao ng'ombe, lakini wale wengine wanajenga madhabahu kwa ajili ya ng'ombe. Anasema hawa watu, sitaki kuwataja kabila wala jina, walivyo, kama ana ng'ombe watano, anajenga madhabahu kwa kila ng'ombe. Yaani ng'ombe wa kwanza anamjengea madhabahu yake, anamtolea sadaka. Ng'ombe wa pili anamjengea madhabahu. Ng'ombe wote watajengewa madhabahu. Yeye anakwenda na madhabahu ya Yehova, anauza ng'ombe, anaondoka. Wale jamaa wana madhabahu, kila ng'ombe ana madhabahu. Sasa hiki ni kiwango cha juu sana. Kwa sababu gani? Vita hizi zinabebwa na madhabahu. Ndio maana ni muhimu sana ujifunze kwa jinsi gani madhabahu itakubeba utakapokuwa kwenye kiwango cha panga la Yoshua, Kwa jinsi gani madhabahu itakubeba utakapokuwa kwenye kiwango cha fimbo ya Musa, na kwa jinsi gani madhabahu itakubeba utakapokuwa kwenye kiwango chenyewe cha madhabahu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Labda katika utangulizi huu, swali linalofuata la kujiuliza, kwani madhabahu ni nini? Kwa sababu tumeishi kwenye maisha ya Ukristo miaka mingi tu. Nyinyi ni Wakristo tu, wengine mna miaka mingi kuliko mimi, na mmeona madhabahu, na kila siku mnasikia madhabahu. Kitu gani hiki kipya anachokisema mimi hapa sasa? Kwani kuna nini kipya anakileta huyu Msambaa cha kutuambia madhabahu? Ana kitu gani kipya huyu? Lazima kwanza tuijue dhana ya madhabahu. Wengi wetu hatujaijua dhana ya madhabahu katika upana wake. Sisi dhana ya madhabahu tunafikiri ni pale pa kutolea sadaka tu ama hapa ibadani. Madhabahu ni pana. Na ili uijue dhana ya madhabahu ni lazima urudi katika Biblia na kujifunza madhabahu. Na hapa nitatumia maneno mawili ya Biblia, moja katika Agano Jipya na moja katika Agano la Kale. Yako mengi, nitatumia maneno mawili kukuonyesha dhana ya madhabahu ilivyopana, ili tunapozungumza madhabahu ya Yehova ya Mungu wetu dhidi ya madhabahu ya giza uelewe madhabahu ni nini. Katika Agano Jipya kuna maneno mawili yanatumika katika lugha ya Kiyunani. Nataka tutumie neno moja lililopatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23. Kwa bahati mbaya wewe hutaliona hilo neno kwa sababu wewe utasoma Biblia ya Kiswahili. Mimi nimesoma kwenye Biblia ya Kiyunani nikaliona. Mtume Paulo anasema hivi, Matendo ya Mitume 17:23, kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Kwa Mungu asiyejulikana, madhabahu. Neno linaloitwa madhabahu pale kwa Kiyunani limeitwa bomos. Bomos. Neno bomos. Na bomos maana yake ni hii: mahali ambapo mambo matatu yanafanyika kwa pamoja. Watu wanaabudu, watu wanatoa sadaka, na kuna uongozi, kuna anayeongoza shughuli hizo, yaani ukuhani. Mambo haya matatu yakifanyika, hiyo ni madhabahu. Watu wakiabudu, watu wakatoa sadaka, na akawepo kuhani wa kuongoza madhabahu, mashughuli hizo. Kwa maneno mengine, kulingana na mafundisho ya Agano Jipya, kila kwenye mti ambako watu walikwenda wakatambikia, wakatoa hapo mbege wakamwaga, ama wakachinja hapo mbuzi, alafu wakaanza kuomba, tunaomba mtusaidie, sijui nini na nini na nini, wakaabudu pale. Na akawepo mtu anayewasaidia kuongoza hizo shughuli, awe mzee wa ukoo, awe mtu yoyote, tayari hiyo mti huo ni madhabahu. Watu wakienda kwenye kaburi wakatoa sadaka pale, wakaanza kuomba pale, na akawepo anayewaongoza kwenye hizo shughuli, hiyo ni madhabahu. Kwa mtazamo huu basi, kila kaburi lililofanyiwa hivyo linabadilika linakuwa madhabahu. Kwa hiyo sio kila kaburi ni madhabahu, ila kaburi lile lililofanyiwa shughuli hizi. Kwa hiyo sio kila mti ni madhabahu, ila mti ule uliotumika kufanya hivi. Lakini maana yake kila nyumba ya ibada ni madhabahu. Mimi na wewe leo tumekuja hapa. Tulipofika hapa tumeabudu tangu tumeanza. Lakini pia tutatoa sadaka. Na pia kuna ukuhani unatuongoza. Tayari tuko madhabahuni. Maana yake misikiti yote ni madhabahu. Mahekalu yote ya Wahindu ni madhabahu. Waganga wa kienyeji wote wanapofanyia shughuli zao ni madhabahu. Kwa nini? Mtu akienda kwa mganga akaambiwa lete kuku, kuku ni sadaka. Mganga akaanza kufanya mambo yake, tap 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 tap, hiyo ni liturujia. Hiyo ni liturujia ya ibada. Na yeye mganga mwenyewe anakuwa nani sasa? Kuhani.
Kwa hiyo ukienda kwa mganga wa kienyeji, automatically umekwenda kwenye madhabahu. Swali litakalofuata ni moja tu, ni madhabahu gani hiyo? Ni ya Mungu wetu ama ni ya miungu wengine? Kwa hiyo hii ndio maana nyepesi. Kwa hiyo tazama hiyo concept, tazama hiyo dhana pana ya madhabahu, ndio utaanza kugundua tunaposema madhabahu zimejaa, usizanie tunazungumza vitu vya kuhemka. Tunamaanisha kwamba huku duniani kuna madhabahu nyingi sana zimetengenezwa. Inategemea sasa zimetengenezwa za nani, kama ni Mungu wetu ametengenezewa ama ni miungu mingine. Kwa hiyo kwa jumla duniani kuna madhabahu kuu za aina mbili tu, zilizotengenezwa kwa Mungu tunayemwabudu sisi na zilizotengenezwa kwa miungu mingine, watu kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa kufanya mambo matatu. Huu ni mtazamo wa Agano Jipya. Mtazamo wa Agano la Kale unapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24 na 25. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24 na 25, Biblia inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Nawe utanifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umeitia unajisi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Katika somo hili neno linalotumika linaloitwa utanifanyia madhabahu na wewe utatoa dhabihu zako. Katika lugha ya kiasili ya Agano la Kale maneno mawili yametumika. Neno madhabahu limeitwa mizbeh kwa Kiebrania, mizbeh. Na mizbeh maana yake machinjioni. Kwa hiyo madhabahu ni machinjioni na dhabihu ni dhabah, na dhabah maana yake kuchinja. Kwa hiyo madhabahuni ni mahali tunapokwenda kuchinja kwa ajili ya kutoa dhabihu. Sasa hii ndio maana kali zaidi. Maana ya Agano la Kale ni kali sana, na unahitaji Mkristo uielewe hii dhana katika Agano la Kale, kwamba kwenye madhabahu sio mahali pa kawaida. Kwenye madhabahu ni mahali pa machinjioni. Unachinja nini? Unamchinja mnyama ili kumtoa dhabihu. Wapendwa, nisikilize. Kila madhabahu huko duniani ni machinjio. Enzi zile, ni kuonyesha kwa matendo. Nyakati zile za Agano la Kale, walichofanya, mtu akija na sadaka yake ya mnyama, anakuja na familia kwa mfano, na marafiki wanakuja naye, kama tunavyofanya huku, ukija kutoa shukurani ya pekee marafiki wanakusindikiza, si ndio jamani? Na wale hivi wanakutana, wamekaa hapa, wanabeba ng'ombe wao ama mbuzi ama kondoo wao, wanakuja naye. Wakifika, kuhani anashuka, in fact Mlawi anapokea, kama tu wazee wa kanisa wanavyofanya, anapokea, anampa kuhani wa zamu. Kuhani wa zamu anamchukua mnyama yule, anakuja naye madhabahuni, kwa sababu tulisema madhabahu ni nini? Machinjioni. Anamleta kwenye machinjio, anamchinja, anamshughulikia hapo, damu inamwagika. Damu yenyewe ni sadaka ya kutosha sana. Akimaliza damu ikishamwagika, anaanza kukatakata, anaondoa vitu vya msingi vitakavyokuwa vinatakiwa kuteketezwa hapa, na kikubwa hasa ni mafuta, nawekwa, vinateketezwa na nyama baadhi. Inayobaki, manake hateketezwi mnyama yote, ile nyama inagawanywa mafungu matatu. Fungu la kwanza anateketeza kwenye madhabahu. Fungu la pili anachukua kuhani anaenda kula. Fungu la tatu wanachukua wale walioleta ile sadaka. Umenielewa vizuri? Sasa inakuwaje? Ile nyama inayoteketezwa pale itateketea, itachomwa, ikifika mahali inaiva, kabla haijawa mkasi ni lazima iive kwanza. Ikiiva, Kuhani anakata ile nyama, anarudi tena hapa, kwa sababu wale walioleta sadaka yao wanakuwa wamekaa hapo, wanaangalia kinachotokea, wakishuhudia jinsi Mungu anavyopokea sadaka yao ya kuteketezwa. Wakiwa wamemaliza, ikiwa imeiva, anakuja na nyama, wanakaa hapa tena, anawapa nyama ile, wanakula ile nyama. Kwa maneno hayo basi, walioleta sadaka wamekula nyama ile, pamoja na kwamba kuna nyingine watarudi nayo nyumbani kwenda kupika, lakini ile ya pale pale wamekula pale madhabahuni ile nyama, na kuhani atakula ile nyama, na Mungu atakula ile nyama kwa kutumia madhabahu pale. Paulo anasema hivi, wakifanya hivyo wametengeneza shirika na madhabahu. Ngoja tusome ule mstari tena. Biblia inasema hivi, waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu zipi? Zile walizozileta. Je, hawana shirika na madhabahu? Kwa hiyo kumbe ushirika wa mtu na madhabahu ulitengenezwa na mambo makubwa matatu. Moja, sadaka yake aliyoileta madhabahuni. Pili, ibada yake ya kumwabudu Mungu katika madhabahu ile. Na tatu, ule ukuhani unaotunza. Kwa hiyo madhabahu zote duniani zinafanyika na vitu vitatu. Moja, ibada. Mbili, sadaka. Na tatu, ukuhani. Sasa, ili uwe na ushirika na madhabahu ni lazima uje madhabahuni kuabudu. Huwezi kusema wewe una ushirika na madhabahu ya Longuo alafu unakuja kwa kuhesabu hesabu. Huna ushirika. Kumbuka, ushirika wa mtu na madhabahu ndio unaombeba kwenye vita katika kiwango cha madhabahu. Ushirika wako na mizbeha hii ndio inayokutasaidia zile mizbeha nyingine zisikuchinje. Nauliza tena swali, unachinjwa ama unachinja? Jinsi unavyokuja madhabahuni mara nyingi zaidi kuabudu, ndivyo nguvu yako ya kimadhabahu inavyoongezeka. Jinsi unavyomtumikia Mungu kwa sadaka yako, ndivyo nguvu yako inavyozidi kuongezeka. Na jinsi unavyotunza ukuhani, mchungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, hao wanaotunza hizo shughuli za kiibada, ndivyo jinsi madhabahu inavyokubeba. Na msaada wako ukatika Bwana. Huyo Bwana unayeweka naye ushirika madhabahuni. Tunafanyaje ushirika huu? Tunashindaje vita hii? Ndio semina hii kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Una uchaguzi, uchinjwe au ufanye nini? Uchinje. Una uchaguzi, madhabahu za giza zikupige ama ujifunze mbinu za kuzishinda madhabahu hizi. Ni kweli Yehova mwenyewe anapigana, lakini sisi tuna sehemu yetu ya kushughulikia jambo hili. Nikukumbushe tu kwamba madhabahu za giza zina mbinu yake ya kufanya kazi. Unaweza kwenda kusoma mwenyewe nyumbani Wafalme wa Pili 21:1-6. Utaziona madhabahu za giza zinafanya kazi. Wafalme wa Pili 21:1-6, utaziona madhabahu za giza jinsi zinavyofanya kazi. Zinafanyaje kazi? Zinatumia uchawi, zinatumia nguvu ya anga, zinatumia ibada za sanamu, zinatumia roho za utambuzi. Tutachambua zaidi tutakapokutana kwenye semina jioni. Nikualike usikose semina hii. Ni muhimu sana, inakuhusu. Unaweza ukakimbizana sana kwenye maisha yako, ukapambana sana, ukatafuta mkopo kwenye sakosi, ukatafuta mkopo benki, ukatafuta mkopo sijui kwenye vikoba, lakini ukagongwa kwenye madhabahu. Ili ushinde, rudi madhabahuni kwenu, tafuta majibu kutoka kwa Mungu na usihangaike. Wakristo wetu wanataka quick fix. Wanataka quick fix, wanataka vitu, majibu ya rahisi rahisi ya haraka. Hakuna jibu la mkato, ndugu yangu. Maisha ni mapambano na hakuna mapambano rahisi. Mapambano yote ni mapambano. Jifunze jinsi ya kupambana. Usidanganywe na mtu kwamba utapata tu ukiamka asubuhi. Ni mapambano. Nataka tufanye maombi kwa ajili ya wale wenye mahitaji mbalimbali, wanaokuja kumtolea Mungu sadaka, wanaosema tunakuja kutengeneza ushirika wetu na madhabahu kwa njia ya sadaka. Yaani kuambie jambo moja mpendo wangu.
Jifunze watu wa madhabahu nyingine wanavyofanya. Wanakwenda madhabahuni kwao mara nyingi sana. Jifunze watu. Sikiliza, angalia wana wa mjakazi wanasali mara ngapi kwa siku. Usifikirie ni wapumbavu, wanajipeleka na kujihudhurisha madhabahuni mara nyingi sana. Wanakwenda kutengeneza ushirika na madhabahu yao. Wakristo ukimwambia tuamka asubuhi tuanze na morning glory, jishirikishe tu kwenye madhabahu hii. Anaona haya mbize, wateja wataondoka. Wateja huwa hawaondokaji kwa kuchelewa kwako. Ngoja nikwambie, wateja wanaondoka kwa kuondolewa na madhabahu. Kama huamini, ngoja nikwambie kitu. Kama huamini mtu wa Mungu, jifunze kwa hawa watoto wa mjakazi. Nenda wakati wameitwa kwenye ibada yao. Hata kama una milioni 10 hapo unataka kununua bidhaa, atafunga mlango, atakuacha na utamgoja. Sijui kama wenzangu hamjawahi kukutana na hili jambo. Mimi nimekutana nalo mara nyingi tu. Ana biashara, nataka bidhaa, ananiambia nimesikia azana, saa imefika na kwenda kuswali msikitini, nisubiri, utaki katafute mahali pengine. Na wewe ndio mwenye bidhaa yeye, utamsubiri aje ununue bidhaa? Kwa nini? Ni mjanja, anajua si wewe ulioleta fedha itamsaidia, ni ile madhabahu yake kule ndiyo itakayochinja na kuvuta. Sisi je? Aha, hey. Si Mkristo anaahirisha ibada? Kuna dili ndugu yangu. Leo siendi ibadani, dili. Anakimbia ibada kwa sababu ya dili. Mtazame huyu, dili liko mlangoni, milioni 20 imekuja, unataka kununua vifaa vya hardware hapo kwenda ukajenge nyumba. Yeye anakuambia nisubiri ninarudi. Na utangoja, anakueleza. Kwani mara ngapi tumefanyiwa hivyo? Na una shida maalum ungetamani kuisogeza mbele za Bwana, unaweza kusimama kule uliko ukiungana pamoja na wapendwa, kwa sababu pia sio rahisi wote kuja mbele. Madhabahu yetu sio mahali pakubwa sana kuhamishia kanisa lote hapa. Kama una maombi yako special unasema ninatamani niyasogeze kwenye madhabahu ya Mungu saa hii, unaweza kusimama kule, tutaendelea kuomba. Na mimi nataka kusoma neno la Mungu la kutuongoza katika maombi haya kutoka Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza. Tutasoma mistari michache. Sura ya 20 tutasoma mistari michache ya kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Biblia inasema Mungu anazikumbuka sadaka zako. Biblia inasema sadaka zako zinakuwa ukumbusho mbele ya kiti cha enzi. Na Biblia inasema Mungu anakujalia kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Unahitaji nini? Huhitaji kuniambia mimi, huhitaji kumwambia mtu mwingine yeyote. Haja ya moyo wako mwambie Mungu uliyekuja madhabahuni kwake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, watoto wako wa kike na wa kiume wamesogea kwenye madhabahu yako takatifu, Mungu uliye mkuu. Mioyo yao imejawa na shukrani, lakini mioyo yao ina mahitaji mbalimbali. Wamesogea kukushukuru wewe kwa matendo makuu uliyoyafanya maishani mwao, na kisha wako mbele zako kukuomba tena ukawabebe zaidi na zaidi. Na wapo wengine wamesimama kule nyuma, hawajasema, lakini wana mambo yao, wanakuambia we Bwana Baba, asubuhi ya leo nguvu kutoka katika madhabahu yako ikasimame na kuwapigania. Roho zozote kutoka kwenye madhabahu za giza zinazosimama kinyume na wao katika kazi zao, katika afya zao, katika familia zao, katika shughuli zao mbalimbali, roho hizo zikapigwe na nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka kwenye madhabahu hii. Kama kuna sadaka yoyote iliyowahi kutolewa kwenye madhabahu za giza ili kuwafuatilia watoto hawa, Mungu mwenye nguvu, sadaka yako Yesu ulioitoa msalabani ya maisha yako mwenyewe ikapige hizo sadaka katika jina la Yesu. Kama kuna damu zozote zilizomwagwa mahali popote ili kusudi kuwakandamiza na kuleta mauaji na kuleta uchinjaji katika maisha ya watoto wa Mungu, Katika jina la Yesu Kristo, damu yako Yesu iliyomwagika msalabani ikapige damu hizo. Kama kuna ibada zozote zilizofanyika huko nje ili kuwapiga watoto wa Mungu, ibada hii tunayoifanya madhabahuni kwako saa hii Yesu Kristo ikapige ibada hizo na kumaliza nguvu hizo madhabahu. Na kama kuna ukuhani wowote ule unaofanya kazi kila wakati ili kuhakikisha watoto wa Mungu hawafanikiwi, sisi makuhani wako tuliopiga magoti hapa tunatamka leo kama kuhani mkuu Yesu Kristo alivyotamka aliposema imekwisha. Na sisi tunatamka leo tunasema imekwisha. Imekwisha mitaji kukatika, imekwisha afya kuingia matatani, imekwisha watu kushindwa kupata kazi, imekwisha watu kuishi maisha ya mashaka, imekwisha watu kukosa wateja, imekwisha biashara kuyumba, imekwisha kukosa wafadhili, imekwisha katika kila eneo katika jina la Yesu. Na tunayasema haya Mungu kama makuhani wako wa zamu kwenye madhabahu yako Mungu uliye juu. Saa hii Mungu, watoto wako wanakutolea sadaka, zitakabali Bwana, zikumbuke. Na Mungu mtakatifu, wako wenye mahitaji maalum, kutana nao. Damu ya agano jipya ya Yesu Kristo itengeneze njia katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kama Musa alivyosimama na fimbo akisaidia Yoshua akipigana na mapanga. Na sisi tunasimama katika madhabahu hii Bwana na fimbo ile ile. Kwa njia ya Yesu Kristo tunatangaza leo kila juhudi za watoto wako wanazozifanya kule maishani katika kazi zao zikafanikiwe, kwa sababu nguvu yako kutoka kwa makuhani na katika madhabahu hii inawabeba. Na ikawe hivyo Baba, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Pokea baraka kutoka kwa kuhani wa zamu.
Naye Bwana akubariki na kukulinda. Naye Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Naye Bwana akuinulie uso wake na kukupa shalom. Akupiganie katika kila vita, ushindi uwe sehemu yako. Wema na fadhili za Bwana zikufuate sasa